Naam, hakika yamezungumzwa ya maana na yanatosha kutujuza sisi maneno ya wanazuoni wa kisunna kuhusiana na masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ukija kwenye madhehebu ya kifiqihi unasikia alimamu Abu Hanifa ametofautiana na alimamu Maliki kwenye hili, Alimamu Malik ametofautiana na alimamu Shafi'i kwenye hili, Alimamu Shafi'i amekhtalifiana na alimamu Ahmad ibn Hanbal kwenye hili. Lakini kwenye hili la masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, msimamo wa Ahlus Sunna wal Jamaa pamoja na hao wanazuoni wanne unafanana: kuwapenda, kuwaenzi, kutambua fadhila zao, daraja zao na manzila zao. Sasa wale ambao wanawasema vibaya masahaba wa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la shakka si katika wanazuoni wa Ahlus Sunnati wal Jamaa. Hakika maneno ni mengi mno yaliyosemwa na wanazuoni wetu na tumeyasikia, lakini mimi nimependelea niongezee kitu kimoja kidogo. Wema waliotangulia walikuwa wanakuwa wakali sana wanapoulizwa maswali ambayo kama vile yanaashiria kuwadharau masahaba, walikuwa wanakuwa wakali sana. Abdullah ibn al-Mubarak rahimahullahu ta'ala siku moja aliulizwa, ma taqulu fi Muawiya, unasemaje kuhusiana na Muawiya ibn Abi Sufyan? Taban ni sahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini wapo baadhi ya watu wameelekeza mashambulizi kwa Muawiya, wanamsema vibaya, wanamtusi, wanamkebehi. Kwa hiyo aliulizwa Abdullah ibn al-Mubarak, ma taqulu fi Muawiya, unasemaje wewe kuhusiana na Muawiya? Akasema, sikiliza haya maneno, ma aqulu fi rajulin qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam sami'a Allahu liman hamida faqala khalfahu rabbana walakal hamd. Na yapi ya kusema kuhusiana na mtu ambaye pale Mtume alayhi salatu wassalam alipokuwa anawasalisha masahaba, anaposema sami'a Allahu liman hamida, katika waliokuwa nyuma yake ni pamoja na Muawiya ibn Abi Sufyan, anasema rabbana walakal hamd. Yani nina lipi la kusema kuhusiana na mtu aliyesuhubiana na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Akaulizwa tena, ahuwa afdal am Umar ibn Abdul Aziz? Je, Muawiya ni bora au Umar ibn Abdul Aziz? Umar ibn Abdul Aziz tabi'iyun, wala si katika masahaba. Kwa hiyo tuambie Abdullah ibn Mubarak, nani bora kati ya Muawiya ibn Abi Sufyan na Umar ibn Abdul Aziz? Niwaulize nyinyi, nani bora? Taban Muawiya ni sahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini sikiliza jibu la Abdullah ibn al-Mubarak, akasema la turabun fi man kharai Muawiya ma Rasulillah khairun wa afdalu min Umar ibn Abdul Aziz. Mchanga tu ulioganda kwenye tundu za pua ya Muawiya ibn Abi Sufyan akiwa pamoja na Mtume ni bora kuliko Umar ibn Abdul Aziz, ni bora kuliko Umar ibn Abdul Aziz. Mwanachuoni mmoja anaitwa Ibn Imran rahimahullahu ta'ala, naye aliulizwa, unasemaje kuhusiana na Muawiya na Umar ibn Abdul Aziz? Alikasirika akasema, mnataka kumfananisha mtu aliyesuhubiana na Mtume alayhi salatu wassalam na yule aliyekuja baada ya hapo? Hawa hawafanani. Muawiya ni sahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, Muawiya ni shemegi wa Mtume alayhi salatu wassalam, Muawiya ni mwandishi wa wahyi wa Mtume alayhi salatu wassalam, Muawiya alikuwa mwaminifu kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Sasa wema waliotangulia walikuja juu.
Pale anapofananishwa sahaba na wa chini yake, sio wa mbali mpaka kwetu huko, wa chini yake tu, wale waliokuja baada ya masahaba ambao ni katika waja wema. Umar ibn Abdul Aziz ni mwema, bali baadhi ya wanachuoni wanamuhesabu katika, wanamtia kwenye listi ya Khulafau Ar-Rashidun, wanamtaja watano, japo watano yupo, lakini kwa ile nafasi wanampa nafasi ya juu sana sana. Kuwafananisha hawa wawili hawafanani, hawa wawili hawa ambao wote ni wema, lakini huyu ni sahaba na huyu si sahaba, hawa hawafanani. Halafu inatokea takataka moja tu, takataka tu, ni hakuna zaidi ya tafsiri hiyo, takataka tu, lafdhan wa maana. Inatokea tu takataka moja kwa ujasiri kabisa, inamtukana Abubakar, inamtukana Umar, inamtukana Uthman, inamtukana Aisha. Na inawezekana ni kwenye hadhira ambayo Waislamu wapo, labda kinachofuata baada dhalika ni mpunga tu, wanaridhika, wanakaa kimya kwa sababu wanajua kutakuwa na mpunga, kutakuwa na bahasha. Hapana, kuwapenda masahaba ni katika dini na maneno ya wanazuoni tumeyasikia. Changu kilikuwa ni kibwagizo, japo kimechukua muda tofauti na vile nilivyotarajia. Allah wajaze kila la khairi. Naomba nirudishe kipaza sauti kwa mwongozaji wa ratiba. Barakallahu fikum.